Wananchi piga kelele. Pasi zimeguswa guswa 1 4 5 2. Pacome akaigusa ikafika kwa baba Nzengeli. Safanya nini sasa? Naye akaweka goli. Kigoli moja cha uchungu, Simba kautaka.
Simba kautaka, Simba kautaka, Simba kautaka, Simba kautaka, Simba kautaka, Simba kautaka.
Waue, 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 waue.
Lakini imekuwa kwa mbinde sana hata kupata hilo goli moja.
Hakuna mbinde, ni kwamba leo refari amekuja kuwasaidia kupunguza idadi ya magoli. Yaani kama utaangalia pale ambapo refari alishateuliwa tu Risasi kuchezesha mchezo huu, sisi mashabiki wa Young Africans tulikuwa tushaelewa mchezo ambao unataka kuja kuendelea. Leo kaja akapunguza idadi ya magoli na amejitahidi kwa sababu alikuwa analazimisha washinde, lakini quality yao ni ndogo, wachezaji wao wazito, hawana uwezo, quality yao iko chini mno. Tumepiga goli la Pacome Zouzoua, chuma halali imekataliwa. Imepigwa chuma ya Stephane Aziz Ki. Walikuwa wanasema hapa kuna VAR. Hiyo VAR mbona leo haijafanya hiyo kazi?
Wanataka ifanye kazi leo.
Imekuwaje Aziz Ki ananyimwa penalty halali namna ile kwenye boksi? Sisi tunasema tumetengeneza timu ambayo tulitengeneza timu kwa ajili ya Mamelodi Sundowns National Ahly. Wakikataa goli letu kama kipindi kile, tupige nyingi, tupige nyingi tena ili mradi mpaka likubaliwe lingine. Leo tunakuja kwenye ligi kuu Tanzania bado kwanza ngao ya hisani.
Wameanza mambo haya ya ovyo.
Unaanza kukataa magoli. Huko mbele ya safari inakuwaje? Wajipange. Sisi tumetengeneza timu ya kisasi cha goli 6. Wakae wakijua na hicho kisasi kitalipwa kwenye miaka hii hii ya Engineer Hersi.
Alqisasu haqu.
Hakitalipwa miaka mingine hii hii ya Engineer Hersi.
Kwa hiyo mna mpango wa kuwafunga magoli 6.
Yaani leo kama sio Elisasi na kama kweli wako serious wanataka kuileta VAR, wailete mapema. Bajeti imeshapangwa na serikali, tunachosubiri iletwe Benjamin Mkapa. Siku ya kuwanyoa hawa haiko mbali. Magoli yetu yanakataliwa bila sababu za msingi. Kuna siku nisiseme hili la moyoni sana kuhusu Elisasi. Yaani hili la moyoni, unajua moyoni Elisasi unajua anatukwaza sana Elisasi.
Basi godi, basi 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 basi.
Kwani ana shida gani na sisi? Kwani kuchezesha mpira kuna shida gani? Kwani usichezeshe mpira kawaida tu? Kama mtu uwezo hana, mwache adundwe. Sasa jitu linaleta golikipa shafungwa 7 huko 8, unaleta mibeki mizito, unamleta mdada aitwa Debora acheze na kina Lydia Ucho. Birthday boy. Wewe umemuona birthday boy leo? Umemuona birthday boy?
Nimemuona.
Wanatukwaza sana hawa marefali wenu.
Wanasema ni bora angeshinda mtani kwa sababu nakwenda kukutana na moto zaidi ya huyu mtani.
Moto.
Nani?
Wanalamba lamba.
Moto gani?
Wameshinda kule 5.
Wanaolambwa lambwa.
Wamepiga
Wanaolambwa lambwa.
Wauza skilimu.
lamba lamba.
Si ndio wale sisi tunaenda kula siku zao tunawalamba lamba kila siku, si ndio?
Wauza skilimu kiboko. Sasa
Si ndio?
Wameshinda 5.
Si ndio tumechukua kombe la ngao ya jamii mikononi mwao, si ndio? La lile la FA.
CRDB.
Sikiliza nikwambie. Zingatia jambo moja. Hii ni Young Africans, club kubwa kuwahi kutokea duniani. Hii hapa nambari 1. Hii ni nambari 1. Hakuna klabu ambayo itatuletea sisi mchezo hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Hapa tutapiga kila timu. Sasa hivi kusema dabi ipo tena, sijui kuna dabi kwamba haina mwenyewe. Oa hizo kauli futeni. Dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Yanga Afrika. Kaeni mjue.
Kuanzia lini?
Mnaosema kwamba dabi hazina mwenyewe, eti kila tunapoelekea kwenye dabi, unajua, akawasifieni sasa kwenye mitandao yenu.
Kwa dabi
Nendeni mkawasifia kwenye redio zenu. Dabi si hazina mwenyewe. Mbona tufungwi sasa kila siku tunawafunga wao tu?
basi godi, basi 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 basi.
Dabi na mwenyewe haina mwenyewe. Oya, dabi na mwenyewe haina mwenyewe.
Inayo.
Dabi na mwenyewe haina mwenyewe.
Inayo.
Mwenyewe nani?
Yanga.
Dabi na mwenyewe haina mwenyewe.
Inayo.
Mwenyewe nani?
Yanga.
unataka kulia?
Unasemaje?
Unataka kulia?
Mimi nina hasira unajua, yani kuna jichambuzi moja, jichambuzi yani halieleweki. Kila siku likiamka, unajua hii dabi tactically, sijui amemleta nani. Hivi wewe unakuja na oya, oya.
Kwa hiyo Kiingereza chake hicho cha kichambua tactical.
Kwa hiyo hamna mchezaji ambaye amewasumbua leo wa Simba. Hamna mchezaji ambaye amesumbua sana kwa Simba.
Wa madunduka ni upi? Si hatujamuona hapa, tutajie wewe.
Tutajie wewe. Labda umemwona wewe.
Nani?
Ayubu.
Abuyu
Hiyo namba 17 ile umeiona?
Nani?
kaenda wapi? Manake Jeshi kaenda.
Anazunguka mwenyewe kana anacheza kidalipo.
Mimi sijawahi kuona Jeshi ana enjoy mpira kama leo.
Pasa anapiga nyuma.
Kila akienda anachukua mali anaondoka. Hakuna hata sehemu moja ambayo Jeshi kaenda akakosa mali. Mali zote kaenda akachukua anaondoka mwenyewe. Jeshi anaenda anapanda juu anapiga mitungi. Sasa wewe hivi unatuambia kuhusu nani? Kitale.
Namba 17 nani? Ndio huyo Kitale au sio huyo Kitale?
Ndo
Debora nani? Debora.
Debora huyo. Debora huyo, Debora.
Debora. Kwa hiyo Debora siku hizi anacheza Simba ya kiume.
Ndio tunashangaa.
Eh?
Mambo ya kigeni hayo.
Hamna mchezaji hapo kakutana Ibra Bacca na kafanyajwe? Ibra Bacca anafanyaje?
Akakalishwa.
Kaba.
Mtangazaji mbona anarombaya?